Muhindi ule wa West Kenya alikuwa ametunyanyasa sisi kabisa. Tani moja ilikuwa inaenda shilingi 3,500, lakini wakati tulikazana na tukasukuma kabisa, tukapitia, nikawaambia, na nilianzisha hiyo vuguvugu hapa tukiwa kwa Mheshimiwa Matanga hapa, nikasema it's only through receivership ambayo Mumias itakuja kupata nafuu, na wakanipinga hao wanasiasa, na wajui mimi nilikuwa nimesomea mambo ya, hata huyu kijana tulisoma, mimi nilikuwa Egerton, mambo ya finance naelewa sana. Sasa hawakuwa najua. Sasa tukakuja tukapata KCB ika take over na Mumias ikaanza kurudi. Wakati imerudi tukakuwa na competition hatari, na hiyo competition ikafanya ule muhindi wa West Kenya ikakuja, tukakuja kwa shilingi 5,500 tani moja ya miwa. Lakini sasa shida ambayo imekuwa ni moja, hao watu wale macartels wakaona Mumias inawaletea shida tena inalipa within 7 days, wakaamua waende through backdoors kule Nairobi, wakatumia macartels huko kufunga kesi kotini ili ya kwamba Mumias ifunge. Mara hii wajui mimi ni mbunge wa hapa na mimi nimewakalia ngumu ule muhindi ule, nimepeleka kesi kotini, saa hii imenigharimu over 3 million. Nimeenda nikatafuta kwa marafiki na kila mahali, nimepetition kesi kotini, tumeita ule muhindi wa West Kenya, tumpeleka kwa DCI, ile ukora ambaye anafanya saa hii hata hawezi travel. Na Monday niko katika kotini, ndio nitakuwa napatiana bursary, lakini nitakuwa wale watu mawakili wangu watakuwa kotini wakielezea koti iachilie, hata tukiwa na kesi 100, lakini isikubaliwe kufunga Mumias, Mumias iendelee kazi. Na mimi pia niko katika komiti ya agriculture, tumepitisha ile mswada ya mambo ya sukari, na nataka pia tunataka kuleta ile kitu inaitwa sugar levy. Wale wakulima ambao wanapanda miwa, tutakuwa tunapata ile pesa ya credit facility ya kuweka kununua mbolea, kufanya nini, hiyo tumeweka tunafanya. Lakini mimi niko na shida moja. Juzi tumekuwa na president pale hapo Kakamega, mimi nikaenda huko, kwenda huko, na mimi nataka niambie wale ambao mko nao kwa mambo ya Mumias, mimi sina rafiki. Rafiki yangu ni kuona Mumias inafanya kazi, na mimi nataka wale watu ambao wako karibu na governor wenu hapa. Mimi governor tulikampenia yeye, lakini vitu ambaye anaanza kuambia ati oh, wakulima, ati not wakulima, ati wafanyakazi, ati wanadai huko shilingi 800,000, milioni 800, ati sasa pia waletwe hapo. Ambia governor akianza kuleta hiyo story nitakosana na yeye, kwa sababu hao wafanyakazi ndio wanasumbua mimi leo hii, na hiyo kuleta hiyo kesi huko kwa wanatumiwa na watu wa West Kenya. Abantu befana bali bandu kwa kazi gongo gongo tao mwenyanga lishili libushe, mwenyanga ko baba lishili libushe, na mwenyanga balipe wafanyakazi ba kwa konyasia lishili lishili shibuka. Sasa mbore mimi sitaki kukaa na hao watu kwa table moja. Mimi kesi yangu ni kuona Mumias inafanya kazi na yeye asaidie wakulima kupanda miwa. Kusema ati mimi nakaa pamoja na hao watu, mwambie mimi hiyo mimi nimekataa. Mwambie nimekataa. Na mwambie nataka level 4 hospital hapa. So ule mheshimiwa Alunya. Hii KMTC hapa nimeongea na wale inapatiana only two courses for now. Lakini nimeongea na the CEO wa Kenya Medical Training College. Ameniongeza four courses ambazo zinakuja hapa. Niko under pressure ya ku make sure kwamba najengea hapa building, kupata enough classes. Naenda kujenga hapo kuanzia next week.